Eneo la pili kwenye sekta hii ya afya ni kiwanda hiki, na tunaweza kusema katika viashiria vya mahusiano ya Tanzania na Cuba, kiwanda hiki ndio taswira kubwa katika mengi ya matokeo, lakini kiwanda hiki ndio alama kubwa ya matokeo ya ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Cuba. Kama ambavyo historia imeelezwa, kiwanda kina lengo moja kubwa la msingi: kutengeneza bidhaa ya kibiolojia iliyo rafiki kwa mazingira na ikolojia inayoweza kuangamiza mbu, mazalia yale yote kwa mbu kama ambavyo mmeelezwa, na kuhakikisha ya kwamba ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine yoyote yanayoletelezwa na mbu yanakuwa hakuna tena kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kiwanda kimekamilika kujengwa mwaka 2016, na kama mnakumbuka mwaka 2017 kiwanda kilizinduliwa hapa, na kama mnakumbuka maelekezo ya jumla yamekwisha kutolewa na viongozi wetu wakuu. Itoshe kusema Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yake bayana kuhusu kupambana na mbu na ugonjwa wa malaria, na kwamba serikali yenyewe, kwa sababu kiwanda hiki kinamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yake yako bayana kuhusu kupambana na mbu na malaria na magonjwa mengine yanayoletwa na mbu, na maelekezo yake bungeni kuhusu taasisi zinazohusika. Twende Wizara ya Afya, twende TAMISEMI na halmashauri zetu zote kote nchini Tanzania kufika hapa na kununua dawa ili wakapulize kwenye maeneo yao, ili hatimaye ndani ya miaka chini ya 5 malaria iwe ugonjwa ambao tumeuandika kwenye historia, lakini haupo tena nchini. Sasa kutoka mwaka 2016, 17, 18 mpaka leo hii 2023, takwimu zimeelezwa hapa. Uwezo wa kiwanda hiki kuzalisha dawa ya kuua mbu na viluilui vya mbu ni milioni 6 lita, ndio uwezo wake. Na kwa usanifu wake ilikuwa ndani ya miaka 5 kutoka mwaka 2016, 17 na mpaka 2021, 22 tuwe tumemalizana na mbu na ugonjwa wa malaria, kwa sababu kule Cuba hakuna mbu, hakuna malaria. Kwa hata wale ndugu zangu mnaonipenda mimi, muwe na amani, habari ya malaria nikiwa Cuba haipo. Sasa ni kitu cha kuhuzunisha kwamba mimi ninakwenda Cuba nitakuwa salama na mbali na mbu wanaoleta malaria, lakini nyumbani nakoondoka kuna kiwanda kimojawapo kati ya vitatu ulimwenguni na tumeacha kukipatia umuhimu ambao ndio lengo lake, kuondokana na mbu na ugonjwa wa malaria. Ninyi mnafahamu na imeelezwa hapa mwanzoni, ugonjwa wa malaria unaongoza kuua watu wetu. Mimi nina uhakika na ninaweza kumsemea hapa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Na kwa mahusiano mazuri ambayo tulikuwa nayo toka enzi za baba wa taifa, wenzetu wa Cuba walikubali kujenga hiki kiwanda hapa. Ni kiwanda kikubwa, ni kiwanda cha kimkakati, lakini ni kiwanda cha kipekee kwa maana ni maabara, lakini ni kama shule ya biotechnology. Kwa hapa nchini na kwa Afrika huwezi kukuta maabara nyingine kama hii. Sasa hivi Mheshimiwa Balozi, tunajua kwenye miaka ijayo kati ya crisis kubwa itakayokuwepo ni crisis ya chakula. Kwa hiyo wakati watu wanaongea mambo ya bio, wanaongea mambo ya GMO na nini, hiki kiwanda
Al desarrollo de la agricultura en Tanzania.
Kama ilivyotolewa maelezo kwamba kiwanda hichi akizalishi hiyo bidhaa ambayo imeonyeshwa hapo, bali kuna bidhaa nyingine ambazo kiwanda hichi kitazalisha kama vile walivyosema watangulizi, mbolea pamoja na bidhaa nyingine za mazao.
A solicitud del gobierno de Tanzania,
Serikali ya Tanzania
En junio del año pasado,
Mwezi Juni mwaka jana,
la empresa Labiofam de Cuba, en representación del gobierno cubano,
kampuni ya Labiofam kutoka Cuba iki